أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين. وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. فمحونا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Katika mfululizo wa mihadhara yetu ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi wakati wa marehemu Sheikh Abud Mahmud Maalim, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, ndo aliyoasisi mambo haya, aliniweka kuwa mwenyekiti na naibu mwenyekiti. Alipofariki nimekuwa mwenyekiti, na mimi pia lazima iko siku nitaondoka, kwa hivyo lazima na mimi niwe na naibu mwenyekiti. Kwa hivyo Ustadh Abdullah Muhammad yeye ndiyo naibu mwenyekiti wa mihadhara hii, na kwa hivyo mimi nitaomba nikae chini, yeye akamate wenyekiti ili aongoze hafla hii. Tafadhali.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya DYCC kitengo cha sadaka na zaka na kwa niaba ya vijana waandalizi wa mihadhara wa msikiti huu wa Qiblatain chini ya mwenyekiti wa Sheikh Maalim Saleh, tunakukaribisheni tena katika mihadhara hii ikiwa leo ni siku ya pili, na kama tulivyoambiwa mwanzo kwamba mada itakuwa ni umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya Muislamu, na mhadhiri ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa hiyo bila kupoteza muda, falyatafadhal Sheikh.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم، من أعظم مكان هو اللوح المحفوظ، في أعظم ليلة هي ليلة القدر، في أعظم شهر هو شهر رمضان، في أعظم غار هو غار حراء، بأعظم ملك هو الأمين جبريل، في أعظم بلد هي مكة المكرمة، بأعظم لغة هي اللغة العربية، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، صلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان وأمة القرآن، أحييكم بتحية جاءت في القرآن: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة كما سبق أن سمعتموه، إننا اليوم سنعيش مع القرآن العظيم. Ndugu Waislamu, kama tulivyotangulia kusikia hakika ya maudhui yetu katika usiku huu wa leo, tutaishi na Qur'ani tukufu. Ahamiyatul Qur'ani fi hayati almuslimi, umuhimu wa Qur'ani katika maisha ya Muislamu. Wa qabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, ismahu li an uqaddima lakum hadhihi almuqaddimat. Kabla sijaingia katika maudhui moja kwa moja, naomba muwe pamoja na mimi katika matangulizi haya yanayofuata. Awalan, maana alquranu lughatan wa istilahan. Kalimatu alquranu maana yake kilugha na kisheria. Thaniyan, asmaul Quran, jambo la pili, majina ya Qurani. Ndugu Islam, ulama wa lugha wanasema kalimatu alquran, alquranu maanahu alqiraa, maana yake ni kisomo, kile kitendo cha usomaji ndio maana yake alquranu. Neno hili linapatikana katika suratu Dahri. Sote tunaifahamu aya, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay fattabi' qira'atahu. Kwa hiyo Qur'ani manake ni kisomo au usomaji kilugha. Wastilahan, kalamu Allahi almu'jiz almunazzalu ala alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam almuta'abbadu bihi alladhi laysa bimakhluq, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye muujiza za hali ya juu ndani yake, yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kusoma kwake ni ibada kubwa kabisa, maneno yasiyoumbwa bali ni maneno yake mwenyewe ameyatamka live kabisa. Na sote tunafahamu kadhia iliyomkuta al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, alipata kuadhibiwa na kuwekwa ndani kisa ni Qur'ani. Khalifa katika zama hizo alipodai na kusema al-Qur'anu makhluq, Qur'ani imeumbwa, baadhi ya wanawazuoni wakatishika na ufalme ule, wakakubaliana na hilo kwa ulimi. Lakini Ahmad ibn Hanbal, al-Imamu al-A'zam, al-Imamu al-Kabir, imamu dunya fi asrihi, anasema liwale na liwe, Al-Qur'anu laysa bimakhluqin, Qur'ani haikuumbwa, innama huwa kalamu Allahi al-mu'jiz, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyojaa ndani yake muujiza. Asmaul Qur'an, majina ya Qur'ani ndugu Waislamu ni mengi mno. Miongoni mwa majina ya Qur'ani neno lenyewe hili Al-Qur'anu. Jina la pili Al-Furqan.
Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi. Furqan, katika suratul Furqan mwanzoni kabisa. Jina lingine Alkitab, mwanzo wa suratu Al-Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alkitab. Jina lingine Adh-Dhikr. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Jina lingine At-Tanzil, katika suratu Shuara, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Jina lingine Al-Burhan. Ya ayuha nnasu qad jaakum burhanun min rabbikum. Jina lingine An-Nur. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Majina chungu mzima. Ndugu Waislamu, Qur'ani kama tunavyofahamu ina juzuu 30, sura 114, aya takriban 6,000 na kuendelea. Ukitaka kuzijua utaangalia na kujumlisha, chukua kalkuleta peke yako, angalia Al-Baqara ina aya 282, Ali Imran 200, jumlisha utakuja kuzikuta ziko ngapi. Juzuu ya kwanza kabisa ni ile Alif Lam Mim. Ya pili sayaqulu sufahau. Ya tatu tilka rusulu, zote zinapatikana katika suratul Baqara. Ya nne lan tanalu albirra, Alu Imran hiyo. Ya tano walmuhsanatu an-nisa. Ya sita la yuhibbu Allahu aljahra, an-nisa vile vile. Ya saba katika suratul Maida wa idha sami'u. Ya nane katika suratu Al-An'am, katika suratu Al-An'am walau annana nazzalna. Ya tisa katika suratu Al-A'raf qala al-mala'u. Ya kumi Anfal innama wa'lamu annama ghanimtum min shay'in. Imma juzu ya kumi ya'tadhiruna ilaykum suratu At-Tauba. Ya 11 ya'tadhiruna ilaykum. 12 wama min dabbatin katika suratu Hud. 13 wama ubarri'u nafsi katika suratu Yusuf. 17, 14 katika mwanzo wa Hijri, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. 15 subhana alladhi asra bi'abdihi. 16 katika suratul Kahfi qala alam aqul lakum. 17 mwanzo wa Anbiya iqtaraba linnasi hisabuhum. 18 mwanzo wa Mu'minun qad aflaha almu'minun. 19 katika suratul Furqan waqala alladhina la yarjuna liqa'ana. 20 fama kana jawaba qaumihi katika suratul Namli. 21 katika suratul Ankabut wala tujadilu. 22 waman yaqnut katika suratul Ahzab. 23 wamalia katika suratu Yasin. 24 faman adlam katika suratu Az-Zumar. 25 katika suratu Fussilat ilayhi yuraddu ilmu saa. Na 26 Hamim mwanzo wa Ahqaf. Na 27 ukija katika qala fama khatbukum katika suratu Dhariyat. 28 utaikuta qad sami'a Allahu. 29 unakuta mwanzo wa tabaraka alladhi biyadihi almulku, na 30 unakuja kukuta katika amma yatasaalun. Sura zake 114 zihisabu: Al-Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ra'd, Ibrahim, Hijr, Nahli, Isra, Kahf, Maryam, Taha, Anbiya, Hajj, Mu'minun, Furqan, Shu'ara, An-Naml, Al-Qasas, Ankabut, Rum, Luqman, Sajida, Ahzab, Saba, Fatir, Yasin, Safat, Sad, Zumar, Ghafir, Fussilat, Shura, Dukhan, Zukhruf, Dukhan, Al-Jathiyah, Al-Ahqaf, Muhammad, Al-Fathi, Al-Hujurat, Qaf, Al-Dhariyat, At-Tur, An-Najm, Al-Qamar, Ar-Rahman, Al-Waqi'a, Al-Hadid, Al-Mujadala, Al-Hashr, Al-Mumtahina, As-Saff, Al-Jum'ah, Al-Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq, At-Tahrim, Al-Mulk, Al-Qalam, Al-Haqa, Al-Ma'arij, Nuh, Al-Jinn, Muzammil, Mudaththir, Muzammil, Mudaththir, Al-Qiyamah, Ad-Dahr, Al-Mursalat, An-Naba, An-Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Al-Infitar, Mutaffifin, Al-Inshiqaq, Buruj, Al-Tariq, Al-A'la, Al-Ghashiyah, Al-Fajr, Al-Balad, Al-Shams, Al-Layl, Ad-Duha, Al-Sharh, At-Tin, Al-Alaq, Al-Qadr, Al-Bayyinah, Al-Zalzalah, Al-Adiyat, Al-Qari'ah, At-Takathur, Al-Asr, Al-Humazah, Al-Fil, Al-Quraish, Al-Ma'un, Al-Kawthar, Al-Kafirun, An-Nasr, Al-Masad, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Sura 114. Ndugu zangu Waislamu, ismahu li al'an an adkhula fi al-mawdu'i mubasharatan. Hivi sasa niingie katika maudhui moja kwa moja. Kwanza kabisa, sote hatuna budi ya kufahamu ya kwamba Al-Qur'anu kitabun tahadda Allahu an-nasa bihi. Qur'ani ndiyo kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amewachallenge wanadamu kupitia katika Qur'ani hiyo. Katika mawadhi kathira ametamba, amejifakharisha kwa Qur'ani yake, na akawataka walete mfano kama huwa wa Qur'ani kama Qur'an. Katika suratu At-Tur anasema falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, walete mfano kama wa Qur'ani huu kama wao ni wa kweli. Akasema tena am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashari suwarin mithlihi muftarayat. Au makafiri wanasema Muhammad amezusha Qur'ani hii, walete basi sura 10 yenye kufanana na Qur'ani, tena zilizokuwa za batil. Alipoona sura 10 ni nyingi, akawaambia tena sura moja, akawapunguzia. Katika Suratul Baqara anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Ikiwa mnashaka juu ya haya tuliyoyashusha kwa mtume wetu, leteni basi sura yenye kufanana na Qur'ani hii. Fa in lam taf'alu, kama mtashindwa kufanya hivyo, na ndivyo itakavyokuwa, hamuna uwezo wa kuleta kama Qur'ani hii. Walan taf'alu, harfu nasbi والتوكيد lilistiqbali, kamwe lilabadiyya, haiwezekani kabisa kuleta mfano kama Qur'ani huu. Ndugu Islam, katika suratu Al-Isra anasema sasa sio wanadamu peke yao, hata wakipata kampani kutoka kwa majini hawatoweza kuleta mfano kama wa Qur'ani. Anasema Qul la in ijtama'at al-jinnu wal-insu ala an yatu bimithli hadha al-Quran, sema hata wakikusanyika majini na wanadamu wakakaa katika meza moja, jambo kuu watakalolijadili ni moja, waweze kuleta mfano kama Qur'ani. La yatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano kama wa Qur'an. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watapeana kampan, hata kama wataonana mubasharatan, hawana uwezo kuleta kama Qur'an. Al-Qur'anu kitabun madahahu rabbul alamin, Qur'ani ni kitabu kilichosifiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Rabbul Alamin. Katika suratu Az-Zumar, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi iliyo nzuri. Kitaban ni Qur'ani, mutashabihan, aya zake zimefanana. Huku utakuta afalam yasiru, kule utakuta awalam yasiru. Mathania, aya zenye kurudiana rudiana. Taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu sifa yao kuu, watakaposikia imesomwa ngozi zao zinasisimka na kulainika. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, nyoyo na ngozi hulainika kwa sababu ya kusikia Qur'ani iliposomwa. Ndugu Islam, Alqur'anu nurun, Qur'ani ni nuru. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumekuteremshieni nuru iliyo kwa wazi kabisa. Nahnu ummatun rabbuha nurun wa nabiyuha nurun wa kitabuha nurun fakaifa naishu fi dhulumatin ba'dhuha fawqa ba'd. Umma wa Kiislam ni umma ambao Mola wao ni nuru. Allah.